Ya, cha kwanza tunaanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumaliza mechi yetu salama na kuweza kurudi Dar es Salaam. Ya, najua haitakuwa mechi rahisi, haitakuwa mechi rahisi. Nafikiri JKT Tanzania ni miongoni mwa timu nzuri na timu bora kabisa kwenye ligi. Ukichukulia kwamba wamekuwa hawana matokeo mazuri katika mechi mbili tatu za nyuma, lakini wamekuwa na performance nzuri sana. Ya, wamekuwa na wachezaji ambao ni bora, wachezaji wazoefu ambao wanaijua ligi. Kwa hiyo ukiangalia kikosi chao namna hiyo, unaona kabisa haitakuwa mechi rahisi, mechi ni ngumu. Sisi kama Simba tunajua kutakuwa kuna ugumu, lakini pamoja na ugumu wao tumejipanga kuhakikisha tunachukua alama tatu katika mchezo wa kesho. Ya, ni kweli nafikiri umeongea kitu sahihi kabisa. Katika mechi kama ngapi tumekuwa tunapata matokeo, lakini tumekuwa tuna concede baadhi ya goli. Sisi kama benchi la ufundi hatufurahishi na mwenendo huo, na tumekuwa tukilifanyia sana kazi na imani taratibu, na kuanzia mechi ya kesho tutajitahidi kuweza kurekebisha hilo na liweze lisitokee tena. Ya, mimi nafikiri kwa mpira umebadilika sana. Unajua muda wa siku za nyuma ilikuwa unaweza kucheza mechi wiki mpaka wiki, lakini sasa hivi imekuwa ni baada ya siku mbili. Kwa hiyo kama utategemea kutumia wachezaji wa 11 nafikiri unaweza ukafeli mbeleni. Kwa hiyo lazima ufanye rotation kutokana na ratiba ilivyo. Huwezi kucheza mechi kila baada ya siku mbili kwa kikosi kile kile. Hapana, wachezaji ni binadamu, ni mashine, kwa hiyo lazima afanye rotation. Nafikiri inatulazimu kutokana na ratiba ilivyo, lazima tufanye rotation. Yeah, of course timu kama Simba huwezi kuwa na mchezo rahisi katika game yoyote. Unajua timu yote unakutana nayo inakuja kutaka matokeo kwa sababu inacheza na timu kubwa. Sisi kama Simba tunajua sisi hatuna mechi rahisi. Yoyote atakavyokuja na basi na sisi tutakwenda ambavyo atakavyokuja.
Asante sana. Assalamu alaikum. Habari za asubuhi wanahabari na Watanzania kwa ujumla. Kwa upande wetu kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya JKT. JKT ni timu nzuri na ina wachezaji wengi sana wazoefu wa ligi, na kutopata matokeo mazuri katika michezo yao mitatu haimaanishi kwamba hawajajiandaa vizuri kuja kukabiliana na sisi. Kwa hiyo sisi kwa ujumla tumefanya maandalizi au tunaendelea kufanya maandalizi ya leo ya mwisho kabisa kuelekea katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo tunajiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu.
Swali kwa mchezaji Hamed, zungumze na wanasimba wakaribisha kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya JKT Tanzania ikiwa katika uwanja wenu nyumbani KMC Complex.
Asante sana. Kwa ujumla niseme tu kwamba kwanza nitoe shukrani zangu kwa wapenzi wa Kagera Sugar, wana Simba wote ambao walikuja kule Kagera Sugar, kwa maana kwamba Bukoba wamejitokeza kwa wingi, wametusupport na tumeweza kupambana kuhakikisha kwamba tumeondoka na alama tatu. Na sasa hivi tumerejea Dar es Salaam, tupo nyumbani katika uwanja wa KMC. Naamini wana Simba watajitokeza tena kwa wingi kuhakikisha kwamba tunakuja kwa pamoja kuipambania Simba pamoja na kupata alama tatu.